Tulipoishia. Tutaanza pale pale kwenye mstari wa 10, nitauzungumzia katika kitabu cha Samueli. Sura ya 15, alafu tutaangalia mstari wa 10. Sura ya 15, alafu tutaangalia mstari wa 10.
Mstari wa 10 unasema,
Soma wa 10 na 11.
Samueli wa pili 15. Lakini Absalomu akapeleka wapelelezi katika kabila zote za Israeli.
Samueli wa kwanza 15.
Anasema ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha.
Tunakumbuka kwamba wiki iliyopita tulizungumzia kwamba hii kazi ambayo Mungu alimpa Sauli aliifanya kwa 90%. Tunakumbuka hilo jambo. Aliitekeleza kwa 90%. Ni 10% ambazo zilibaki, ambazo hakufanya, ambazo Mungu zinamfanya aseme najuta kwa sababu nimemfanya Sauli, kwa kuwa sasa amerudi nyuma asinifuate. Na tukaona vile ambavyo wakati mwingine hata sisi tunafanya kwa asilimia ndogo sana, asilimia ndogo sana. Na tukajifunza vile ambavyo Mungu kama tunapofanya vile kwa asilimia ndogo, je, vipi Mungu anaweza kutukubali? Kama alipata shida kwa habari ya Sauli, vipi kwa habari yetu? Lakini sasa siku ya leo nataka tuangalie pale anasema najuta kwa kuwa nimemfanya Sauli kuwa mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Lakini ngoja nikwambie kitu fulani. Lazima ufahamu hivi, Sauli wakati akitiwa mafuta kuwa mfalme alikuwa mnyenyekevu sana. Na kitu ambacho kilikuwa kinamshangaza Samueli ni lini huyu bwana alibadilika? Ni lini alifika pahali pa kufanya vile anavyofanya? Kwa sababu akimkumbuka nyuma anaona si huyu ninayemuona sasa. Kwa maana mwanzo alikuwa ni mnyenyekevu, alikuwa ni mtaratibu, alikuwa ni msikivu. Ni nini kimetokea? Na utaona vile wakati wakimtia mafuta kuwa mfalme, hata katika siku ile alifanya kitu cha tofauti sana. Alikuwa kwa namna tofauti sana. Hiyo ilionyesha unyenyekevu wake wa ajabu sana katika maisha yake, ambayo ulimfanya sasa Samueli kushangaa kwa nini huyu mtu amebadilika na kufika katika hali aliyopo. Hebu tuangalie katika Samueli wa kwanza. Tusome. Tuone siku hiyo Sauli anapakwa mafuta kuwa mfalme. Tuangalie katika Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 21 mpaka 22, alafu nitaelezea. Tusome pale kwanza.
Samueli wa kwanza 10:21
mpaka 22.
Kisha akaileta kabila ya Benjamini karibu kwa jamaa zao, jamaa wa Matri ikatwaliwa. Akaileta jamaa ya Wamatri karibu, mtu baada ya mtu. Kisha Sauli mwana wa Kishi akatwaliwa, lakini walipomtafuta hakuonekana. Basi wakazidi kumuuliza Bwana, amebaki mtu asiyekuja huku bado? Naye Bwana akajibu, tazama, amejificha penye mizigo.
Asante sana. Hebu nielezee. Alikuwa anajua kwamba siku ya leo anaenda kutiwa mafuta, alifahamu katika siku hiyo. Lakini kwa sababu ya yule, sijui niseme ni uoga wa namna fulani, wakati wakiitwa akusubutu hata kutokea, akaenda akajificha pahali. Ikabidi watu wamuulize Bwana, huyu mtu yuko wapi? Wa kabila Benjamini yuko wapi tuliotakiwa kumtia mafuta? Mungu akasema naye, akamwambia amejificha kwenye mizigo. Wakaenda kumfuata kule, watu wakapiga makofi. Ukisoma katika mstari wa 23, wakashangilia, wakamfurahia kweli, akapakwa mafuta kuwa mfalme. Lakini leo hata aambiwe kitu hasikii. Wakati huu sasa hata aambiwe kitu hasikii, wala haelewi, wala afuati. Ni nini nataka tujifunze hapa? Mara nyingi mafanikio hufunua tabia ya mtu iliyo ndani iliyojificha. Ni mafanikio yana uwezo wa kufunua tabia ya mtu.
Unajua, unaweza ukamwona mtu wakati hana kitu akawa mnyenyekevu na mpole, akawa ni mzuri sana, akawa muungwana. Hata ukiangalia pengine hata kama ni ndoa yake ikawa na amani, ukaangalia ni maisha yao yakawa na amani, jamani, akawa mtu mzuri. Lakini wakati atakapokuja kufanikiwa ndio utamjua vizuri kwamba huyu ni nani. Kwa maana anafika pahali kutokana na ile fedha alionayo kinapanda kitu kama kiburi, hawezi kusikiliza tena, huwezi kumwambia kitu tena, hawezi, yani anafanya anavyotaka. Nimeona watu wakikaa kwenye makanisa ambayo yalikuwa ni madogo tu, alafu Mungu akawabariki, mara wakahama, wakatoka wakaenda kutafuta makanisa makubwa ambao wanafikiri kwamba wale walioko kule wana hadhi zao, kwa sababu kule pengine kuna viyoyozi wameweka, pengine kuna vitu fulani vitu fulani, lakini wanasahau kwamba hata kama kuna vitu kama hivyo katika yale nyumba zile za ibada, kuna watu ambao ni wanyenyekevu. Mungu alipobariki waliwafanya yale mambo katika yale makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moyo wa mtu utauelewa vizuri wakati mwingine anapopata mafanikio, utamjua sawa sawa. Si unaona kuna watu unaweza ukakuta wako kwenye ndoa wako vizuri sana, ngoja itokee baba amefanikiwa, wamepata pesa, anasahau kama na mke wake mzuri ambaye walikaa naye katika shida, ambaye alimvumilia katika tabu, anasahau. Na mara unaona anatoka nje anaenda kutafuta na mwingine na mwingine tena, ni nini? Kapata pesa. Lakini wakati alikuwa hana pesa alimheshimu yule mama, alimpenda kabisa, alinyenyekea. Ni kwa sababu gani? Pesa imefunua ile tabia yake ambayo imejificha ndani yake. Wapo wengine ambao unakuta ni wamama, siku alipopata pesa akatafuta kumfanya mume wake kama mjinga, akatafuta kumfanya mume wake kama mpumbavu. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu amepata pesa. Kwa hiyo pesa ina nguvu fulani ya kufunua tabia ambayo imefichika ndani ya mtu, au niseme ni mafanikio yana uwezo wa kufunua tabia ambayo imefichika ndani ya mtu. Kwa hiyo huyu mtu sio kwamba ni leo alikuwa ameanza, ni kitu kilikuwa ndani yake, kilikuwa kimejificha kwa sababu hakuwa na nafasi, alikuwa wa kawaida. Lakini sasa baada ya kuinuliwa, baada ya kupata nafasi, hata Samueli alikuwa ni mjinga, kila mmoja alikuwa ni mjinga, alikuwa anataka kufanya vile anavyotaka. Sikiliza niwaambieni watu wa Mungu, ifike pahali uweze kusikiliza, ifike pahali uweze kushauriwa, ifike pahali uweze kuambiwa na ukasikia na ukageuka. Huo ndio moyo wa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kwamba huwezi kugeuzwa na neno, huwezi kugeuzwa na mtumishi wa Mungu, huwezi kuambiwa chochote, ujue uko katika alama ya hatari. Unajua ukisoma ukiangalia nani, mfano kama unaendesha gari, kuna pale ukilala unajua hapa ni hatari, kwamba lazima nitafute pahali pa kwenda kuweka petroli, au hapana gari inazimika. Sasa ukiona mtu amefika pale hawezi kuambiwa, mshale umelalia katika alama ya hatari. Fika pahali uweze kubadilishwa, uweze kusaidiwa na ukubali kuambiwa na kugeuka pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hebu tuangalie kitu kingine. Biblia inazungumza hivi katika mstari huo unasema Samueli akalia usiku kucha mbele za Bwana. Kwenye mstari huo wa 11. Samueli akalia mbele za Bwana usiku kucha. Yaani baada ya Mungu kuyatamka maneno yale juu ya Sauli, Samueli alilia usiku kucha mbele za Bwana, akimlilia Bwana kwa sababu ya kile ambacho Sauli amefanya. Na kitu cha ajabu, wakati akilia na kuomba, unajua Sauli alikuwa anaendelea na mambo yake. Tuko pamoja? Alikuwa anaendelea na mambo yake. Samueli hajalala, yeye analia, Bwana msamehe. Nafikiri alikuwa anaomba rehema kwa ajili yake. Mungu mrehemu, Bwana msaidie, Bwana mrehemu, Bwana usikumbuke ghadhabu, Bwana mrehemu tena mrehemu. Anaomba, naomba, analia, analia, analia. Analia kweli. Wakati analia, Sauli uelewe kwamba alikuwa anaendelea na mambo yake kama kawaida, wala hata habari hana, wala hata asumbuki, lakini kuna mtu analia kwa ajili yake. Hebu nizungumzie kazi ya kitumishi, kazi ya kichungaji. Hivyo ndivyo mara nyingi wachungaji hufanya. Kumbuka kwa habari ya Musa, Biblia inasema nini? Biblia inatuambia hivi, wakati fulani Israeli wakafanya uovu mkubwa, Mungu akakasirika kabisa, akamwambia Musa, nataka niwafute hao watu wote, alafu nianze taifa na kupitia wewe. Hao watu wote nawafuta kabisa, nawaondoa, alafu sasa wewe nitakufanya kuwa taifa. Musa akamwambia Mungu, usifanye hivyo, yaani usifanye hivyo kabisa, maana watu watasema uliwatoa wale watu kule uje uwaulie hapa. Hapana, usifanye hivyo Mungu, warehemu. Akaanza kulia na kuomba.
Na kweli alifanikiwa kubadilisha wazo la Mungu. Yaani akalibadilisha kabisa na Mungu akawaacha wale watu wakaishi tena. Sijui kama ingelikuwa mimi na wewe tusikie hivyo, Mungu anasema sasa nawafuta wale wote na kufanya wewe kuwa taifa. Inawezekana ungesema yeye kweli, wafute kabisa, waondoe. Mimi niwe taifa kweli kabisa. Lakini haikuwa hivyo kwa Musa. Akalia, akamwambia Mungu usifanye hivyo, na kuomba tafadhali waache watu hawa, maana watu watasema nini watakapoona watu hawa wamekufa, watakapoona watu hawa wameishia jangwani, watasema uliwatoa ili uje waulie hapa. Kwa hiyo tafadhali Mungu naomba waache. Akamwomba Mungu sana, akalia na akalibadili wazo la Mungu siku ile, kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi la kuwafuta. Nafikiri hichi ndicho ambacho Samueli alikuwa anataka kukifanya ili kubadilisha wazo la Mungu, amsaidie Sauli kuendelea katika kiti kile alicho nacho, ili pengine yumkini angelibadilika. Hebu niwaambieni watu wa Mungu kitu. Watumishi wa Mungu, wewe unaweza kuwa umelala, umelala kabisa, huna habari, umetoka nani, umelala, lakini wako wanaomba kwa ajili yako, wanakesha wakiomba kwa ajili yako, wanalia wakiomba kwa ajili yako. Na inawezekana ukaona mafanikio mengi makubwa ukafurahia, haleluya, Mungu kanifanikisha, haleluya, Tena ukija ukisema niliomba, subiri nakwambia Mungu akafanya, lakini inawezekana si yale maombi yako yaliyokusukuma. Kuna mtu anaomba mahali ndio amekusukuma ukaweza kufanikiwa katika lile jambo. Hebu ngoja niwaambieni watu wa Mungu, tuondoe kiburi wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Wanakesha wakiomba kwa ajili yako, wanakesha wakilia kwa ajili yako, lakini unaweza ukatoka bado ukawadharau wale watumishi. Ninaonaga watu hapa hamna, lakini makanisa mengine unasikia watu wanawasema wachungaji wao, lakini wanasahau vile ambavyo wanaomba kwa ajili yao, wanasahau vile ambavyo wanavyolia kwa ajili yao. Unakumbuka habari ya Musa pamoja na Kora? Musa alipokwenda mlimani akiomba, Bwana usiwafute watu hawa, waache tu, ni pamoja na Kora alikuwepo. Lakini angalia baada ya kurudi nini Kora alifanya? Alimwambia huwezi kuniita wewe, kwa nini unajitukuza kwenye mkutano wa Mungu? Alizungumza mambo mengi mabaya akimzungumzia Musa, lakini hakuwa anafahamu ile kazi ambayo Musa aliifanya kwa ajili yake. Bwana tusaidie sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sikiliza niwaambie, ndio maana wakati mwingine Mungu huwa anakuwaga mkali sana unapotafuta kushughulika na watumishi wa Mungu, unapotafuta kuzungumza vibaya na watumishi wa Mungu. Kama kuna mahali ambapo utakosea ni hapo. Kama kuna mahali ambapo wengi huanguka ni hapo. Kama kuna mahali ambapo wengi wanashindwa kabisa kuendelea ni hapo. Utakapoanza tu kushughulika na watumishi wa Mungu, Mungu hatakuacha. Uhalisia Mungu hatakuacha. Kwa hiyo kama amekosea huyo mtumishi, achana naye, kwa sababu yuko Mungu aliyemweka. Si ndio hivyo jamani? Mungu sio kwamba yeye hana akili aliyemweka asimamie watu. Anamuelewa. Yuko Mungu aliyemweka, atashughulika na huyo mtumishi. Lakini wewe huna kazi ya kushughulika na mtu huyo. Wewe unachopaswa ni kumwombea na Mungu ataweza kumsaidia. Lakini kuna kitu ambacho tunajifunza kwamba maombi yetu yanaweza kubadilisha pia wazo la Mungu. Mungu anaweza akawaza kitu fulani kufanya, lakini kwa maombi yako ukabadili kabisa wazo la Mungu na akafanya kitu kingine kwa sababu ya maombi ambayo umemuomba. Kwa hiyo maombi yako ni ya muhimu sana na ni ya thamani sana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome ule mstari wa 12 mpaka 15 tafadhali. Tuangalie vitu vichache hapa.
12 anasema, Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho. Akageuka akapita akateremkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimetimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaosikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Amaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri ili wawatoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa.
Asante. Anasema maana watu waliwaacha hai kondoo na mbuzi walio wazuri ili wamtolee Bwana. Anazungumza watu. Lakini tuangalie hili jambo. Hebu tuliangalie kwa upana wake. Ni kiongozi wamekwenda vitani. Watu wote walikuwa wanajua kwamba ramani Ya hili jambo Sauli anayo, si ndio hivyo eh? Sidhani kama wale watu walifika tu pale wakasema tuchukue tuchukue, alafu Sauli akanyamaza akawacha. Hapana, hili wazo lilikuwa limetoka kwa nani? Kwa Sauli mwenyewe. Aliwaambia watu msiwaue, tuwachukue hawa tuwarudishe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu asingechukizwa na jambo hili kana kwamba alikuwa alijui. Ngoja nikwambie kitu fulani, lazima ufahamu hivi, Mungu wetu yuko kila mahali, anaona kila kitu, anajua kila kitu, anafahamu hata vile vilivyoko ndani ya moyo wa mtu. Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu sio kwamba yupo kanisani alafu tukitoka nje kwamba Mungu hayupo. Hapana. Mungu yuko mpaka chumbani kwako, yupo kila pahali, anaona kila kitu unachokifanya, Mungu anajua. Kwa hiyo wakati Sauli akiyazungumza hayo, akiwaambia watu sasa msiue hao, tuwachukue twende nao, Mungu alisikia, Mungu alifahamu, kwa sababu Mungu wetu alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Lazima ufahamu kwamba mahali popote ninapokuwa Mungu ananiona. Hata kama uliko katika kona fulani, unakuta watu wanakuja na anasema hebu na mimi nionje kidogo. No, no. Yaani sikia, Mungu uko pia anakuona. Inawezekana kwamba hakuna mtu wa kanisani anayekuona, lakini fahamu kwamba Mungu anakuona na wala huwezi kumdanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kwenye Biblia utaona habari ya Kaini na Habili. Biblia inatuambiaje? Wakati Kaini alipoona kwamba Habili ametoa sadaka na Mungu ameipokea sadaka yake, lakini ya kwangu hajapokea, Biblia inasema moyoni mwake akaghadhibika, akaanza sasa kupanga kwamba anataka kumua ndugu yake. Na Mungu akamwambia Kaini, Kaini, ukitenda vyema hutapata kibali. Tazama dhambi iko mlangoni na kuotea. Ina maana Mungu alikuwa anaona kile anachotaka kukifanya. Kwa hiyo alikuwa anatafuta kumuonya ili asifanye kile ambacho anatakiwa kukifanya, kile alichokuwa anatamani yeye kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu wetu anaona mpaka wazo la moyoni, anajua kila kitu. Unajua wakati mwingine unaweza kuwaza vibaya ukazania unawaza tu wewe mwenyewe, lakini Mungu anaona na yale mawazo yaliyoko moyoni mwako. Na ndio maana akamwambia Kaini, ukitenda vema kwani hutapata kibali? Tazama dhambi iko mlangoni inakuotea. Yeye Kaini alichokuwa anapaswa kujua, aha, kuna tahadhari napewa, kuna dhambi ipo inaniotea, nami naipaswa kuishinda. Sasa nafanyaje? Nijihami na ili jambo nalotaka kufanya nisilifanye. Bwana tusaidie sana. Mungu anajua mpaka mawazo ya moyo wa mtu. Mungu anajua na anashughulika hata na lile wazo ambalo ulilonalo ili pia kukusaidia. Fahamu hivyo, Mungu anajua kila kitu, anaona kila kitu, anajua kila kitu. Hiyo ndio sifa ya Mungu, yuko kila mahali. Na ndio maana tuko hapa sasa hivi, tuko ibadani. Ni kweli anashughulika na mioyo yetu, si ndio hivyo jamani? Lakini kuna pahali pengine watu wako ibadani, Mungu anashughulika na wao, na kuna wengine wako tena sehemu nyingine, Mungu anashughulika nao. Kwa nini? Sifa kubwa ya Mungu, Mungu yuko mahali pote, yaani yuko kila pahali, kila pahali Mungu yupo. Na sasa hivi si ajabu tunasema, unaweza kufikiria ni Tanzania. Hata kule unapopigana vita, inawezekana kuna pahali Mungu anamsaidia mtu, inawezekana kuna pahali Mungu anamuokoa mtu. Kwa hiyo uelewa, Mungu yuko kila mahali, si hapa tu. Si kwamba yuko na kila pahali na yuko na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu yuko kila mahali. Na anaona kila kitu. Anaona kila kitu na anafahamu kila kitu kwa habari ya maisha yetu. Anafahamu ni kwa nini unafanya kitu alafu unasikia moyo unakataa. Ni kweli Roho Mtakatifu anasema na wewe kwa sababu Mungu amekuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu twende tuangalie mstari ule wa 16 tafadhali mpaka wa 20. Nitasimama hapo sana.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana hakukutia mafuta uwe mfalme wa Israeli? Kisha Bwana akakutuma safarini akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana? Basi ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Amina, inatosha, inatosha kabisa. Tutakuja kurudia tena pahali fulani, lakini nizungumze katika mstari wa 17. Maneno ya Samueli yalikuwa yanaonyesha kwamba Mungu alikuwa anataka atambue kitu fulani, Sauli ajue kitu fulani. Maana akamwambia sasa, sikiliza nikwambia neno ambalo Bwana amesema na mimi. Alitaka atambue kitu fulani. Kwanza alikuwa anataka afahamu kwamba alikuwa ni mnyonge, alikuwa asiye na nguvu. Pamoja na kwamba sasa hivi anajiona mwenye nguvu, anamkumbusha mwanzo wake, ulikuwa mnyonge usiye na nguvu. Lakini katika mstari wa 17 huo huo unaweza kuona kwamba Mungu anamkumbusha kwamba mimi ndiye nilikutia mafuta, mimi ndiye nilikuweka, hukujiweka, hukujiweka. Mimi Mungu ndiye nilikuweka nikakufanya kuwa mfalme. Lakini anamkumbusha kitu fulani katika mstari ule wa 18 kwamba asisahau kwamba yeye Mungu ndiye aliyemtuma kwenye ile safari. Si kwamba yeye ndio alipanga akapanga kwamba sasa unatakiwa kusafiri au nini. Hapana, Mungu ndiye alipanga kwamba anapaswa kwenda katika ile safari. Lakini katika mambo yote ambayo Samueli alikuwa akimwambia Sauli kama neno la Bwana, akimwambia sasa, mbona kwa nini hukutii? Haukutii sauti ya Bwana? Sauli akamwambia hapana, nimeitii sauti ya Bwana. Hakika yake mimi nimetii sauti ya Bwana. Alikataa lile shtaka ambalo Mungu alikuwa akilitoa dhidi yake. Alikataa kabisa. Akamwambia hapana Samueli, mimi nimetii sauti ya Bwana. Samueli anamwambia mbona hukutii sauti ya Bwana? Sauli anamwambia hakika yake mimi nimetii sauti ya Bwana. Nimetii. Alikataa lile shtaka ambalo Samueli alikuwa akimwambia kwamba Mungu amesema. Nafikiri alikuwa anadhania anaongea na Samueli. Sidhani kama alikuwa anajua kwamba anaongea na Mungu. Lakini inawezekana pia alikuwa kwa sababu ya kiburi alichokuwa nacho na kwamba hakutaka kuwekwa katika maelekezo ya kimungu, pengine ndio maana alimjibu vile. Kwa hiyo shida yake ilikuwa katika moyo. Hebu nizungumze hivi. Kama utakumbuka ile habari ya Daudi wakati alipooa yule mwanamke Bathsheba, alikuwa anaitwa nani? Mke wa Uria. Okay, mke wa Uria. Alipomchukua baada ya kumuua Uria, akachukua mke wake. Mungu akamtuma Nathani nabii, kama sikosei, akamtuma Nathani. Alipomtuma Nathani, akaenda mwambie Daudi kile ambacho amekifanya na kwamba kimemchukiza Mungu. Unajua Daudi aliposikia yale maneno akasema, oh, mtumishi wa Bwana, nimetenda dhambi. Aliumia, akatubu. Saa ile ile hakubishana na kile kitu, hapana. Hakubishana na ule ujumbe. Hebu tusome hilo andiko. Tusome, nenda Samueli wa pili. Okay. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka 13. Nataka uone moyo wa Daudi tofauti na moyo wa Sauli. Tuangalie. Tena utagundua kwamba Daudi alifanya kosa kubwa sana kuliko nili la Sauli. Hebu tuangalie. Samueli wa pili 12 mstari wa 7 mpaka 13.
Mstari wa 7 unasema, basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyu. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Na kama haya yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo maovu, yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtoa mke wa Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, Nitakuondokeshea uovu katika nitarudia. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo hili lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa.
Asante sana. Angalia maneno makali na magumu ambayo Nathani anamwambia Daudi. Alafu Daudi hakubisha wala kusema kitu kingine kuongeza wala kuzungumza nini. Alimwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Alinyenyekea na lile neno alilozungumza, unajua nini? Nabii akamwambia, Bwana ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Kwa sababu ya nini? Ya moyo wa toba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Alikuwa na moyo nini? Wa toba. Saa ile ile nabii anatoa neno, anaambia hutakufa, umesamehewa dhambi yako, imeondolewa dhambi yako. Kwa sababu ya moyo alikubali, akasema nimemfanyia Bwana dhambi. Lakini Sauli anazungumza nini? Anaambia mimi nimeitii sauti ya Bwana. Lakini uhalisia hakuwa ametii. Tunaitazama mioyo. Tuko pamoja? Biblia inasema hivi, mtu yeyote ambaye ni mnyenyekevu Mungu anaachilia neema juu yake, na yule mwenye kiburi Mungu anampinga. Angalia, kupitia hili jambo Sauli alishindwa, aliingia katika anguko kubwa, na hapo alikataliwa. Yaani ina maana kama wakati huu angefikiri tu kwa haraka, akaamua kuweka toba ya kweli, akamwambia Samueli, niombee jamani, nimekosa, na akavaa nguo za magunia, akalia, akaomba, akaomboleza. Unajua Mungu angegairi kabisa, angemsamehe. Si ndivyo hivyo Ahabu alifanya alipomuua Nabothi? Alifanya nini? Biblia inasema hivi, yaani yule Elia alipokuja kumwambia umetenda dhambi, umefanya uovu, alivaa nguo za magunia, akaenda akalala chini, akalia, akaomboleza. Neno la Mungu likamjia, mwambie nimemsamehe, mabaya haya hatampata yeye, lakini wakati wa watoto wake. Hebu ngoja nikwambie, toba inaweza kugeuza mambo mengi sana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaondoa vitu vingi visivyo sawa sawa. Yale mabaya yakupate Mungu ataondoa kwa sababu ya njia tu ya toba. Daudi akapata neema, lakini Sauli Mungu akamkataa kabisa kwa sababu tu hakuwa na moyo wa toba. Hakuwa na moyo wa toba. Kuna faida unapokuwa na moyo wa toba. Kuna faida. Kuna faida kubwa sana. Kuna vitu utajiletea. Kuna jinsi ambavyo Mungu atakukubali kwa sababu ya moyo wa toba. Ukiliangalia hili tatizo la Sauli na Daudi, unaweza kugundua Daudi alifanya kitu kikubwa sana kibaya ambacho pia Mungu angeweza akafanya ile akamkataa kabisa asiwe mfalme, lakini haikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumzia pia umuhimu wa toba. Kwa hiyo Sauli akaingia katika anguko. Ninaliita anguko kwa sababu baada ya hapo ukifuatilia ndipo alipokataliwa asiwe mfalme. Ndio baada ya hapo Mungu alipata wazo la kumtia mafuta Daudi kuwa mfalme badala ya Sauli. Hebu niseme hivi, lilikuwa ni anguko ambalo hakuweza kusimama. Unajua yako maanguko mbalimbali ambayo yanaweza kumpata mwanadamu. Yako maanguko mengi ya aina tofauti tofauti. Mtu anaweza kuanguka, lakini akianguka lazima afike pahali asimame tena, si ndio hivyo watu wa Mungu? Unaweza ukaanguka kiuchumi, unaweza ukaanguka katika mambo ya huduma, unaweza ukaingia katika anguko katika mambo ya utumishi, unaweza ukaingia katika kuanguka kwenye vitu mbalimbali, kiuchumi ukaanguka, kiroho ukaanguka, lakini haupaswi kubaki pale pale. Haupaswi kubaki pale pale. Unapoanguka tafuta namna ambavyo utainuka tena na uweze kuendelea. Ndio maana kuna andiko fulani nasema usifurahi yeye adui yangu, ninapoanguka nitasimama tena. Kwa hiyo hutakiwi kubaki pale pale. Ni kweli kunaweza kuanguka, lakini lazima uhakikishe kwamba umesimama tena. Lakini ngoja nikwambie, ufahamu hivi, ukombozi unakuja vizuri unapojua kwa nini nimeanguka. Kwa nini nimeanguka? Ni Kimefanya nikaanguka. Ufahamu, ukajua kwa nini. Nini kimesababisha nikaanguka? Ni nini kimesababisha? Nimeanguka kiroho, kiroho siko vizuri. Naona nimeshuka sana. Ni nini kimesababisha nikaanguka? Kwa sababu usipojua unaweza ukainuka ukaanguka tena, kwa sababu hujui ni nini kilichosababisha ukaanguka. Kwa hiyo ni muhimu kujua ni nini kimesababisha nikaanguka, ni kitu gani. Na unapokishughulikia hiko kitu uwe na uhakika kwamba utakaposimama si rahisi kuanguka tena, kwa maana utakuwa na angalizo na akili sana unapotembea, ili kujizuia usije ukaanguka tena. Unajua chochote unachopitia au kinachotokea kinacho mlango. Kinacho mlango. Huwezi ukaanguka akasema ehe, aya ni fulani kasababisha, fulani kasababisha. Ukisema hivyo haufika pale mahali ambapo unakusudia kufanya. Hebu nitoe ufafanuzi wa hiki ninachokizungumzia. Kuna wakati fulani nilikuwa nikijaribu kufikiri jambo fulani. Ilitokea wakati fulani huduma ikakaa vibaya, haikwenda vizuri sana. Nikaona mambo mengi yakae vizuri. Yaani kila kitu ukiangalia kiko ovyo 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 ovyo. Kelele kelele, matatizo, mambo mengi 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 yametokea katikati ya kanisa. Alafu nilipoangalia yale mambo yakaniumiza, yaani iliniumiza kweli. Nikasema kwa nini? Kwa nini iwe hivi? Nikaanza kufikiri. Nikaingia kwenye maombi, nikaomba sana. Nikamwambia Mungu, kwa nini? Kwa nini watu tuingie kwenye shida? Kwa nini watu waingie kwenye maneno? Kwa nini watu waingie kwenye magomvi? Kwa nini watu wasije ibadani? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Nikajiuliza maswali mengi sana. Wakati nikiomba, nikiomba, nikiliombea hilo jambo, nikasikia Roho Mtakatifu akaniambia chukua karatasi na kalamu. Nikachukua karatasi na kalamu nikashika. Kitu kikaniambia, kumbuka nyakati ambazo kanisa lilienda vizuri. Aha. Nikakumbuka nyakati gani kanisa lilikaa vizuri. Nyuma yake kidogo kanisa lilienda vizuri sana. Lakini sasa mbona kuna ubaya mwingi na mambo mengi magumu? Akaniambia andika yale mambo yalikuwa yakifanyika katika kipindi kile wakati kanisa likienda vizuri. Andika ni nini mlifanya. Nikaanza kuandika. Tulihamasisha wana maombi, tulifanya hivi na hivi, tulifanya vile na vile, tulifanya vile na vile. Nikaandika, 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 nikaandika yale mambo niliyafanya ndani ya kanisa. Nikaandika na vile ambavyo hata mimi nilifanya. Nikakaa nikaangalia hata ni nani nilikuwa nikimsikiliza sana wakati huo. Mimi ni mtu yule napendaga sana kusoma vitabu. Napenda sana vitabu kusoma. Na ukiingia ndani kwangu unaweza kukuta na library kubwa sana vitabu. Kwa hiyo nikakumbuka hata vitabu nilivyokuwa nikivisoma, ni nani nilimpa sikio langu sana akafundisha moyo wangu. Kuna kitabu fulani nilisoma kilinisaidia sana. Kwa hiyo nikakumbuka na mambo ambayo nilikuwa nikifanya na jinsi ambavyo yule mtu alichochea moyo wangu na vitu ambavyo niliviweka ndani ya kanisa na jinsi ambavyo pia nilikuwa nina muda wa maombi na muda ni ya kusoma neno na vitu mbalimbali. Nikaviandika vyote. Akaniambia sawa, sasa jaribu kufikiri haya sasa hivi yanafanyika wakati huu. Nikaangalia, hebu andika ni vitu ambavyo vitu gani vinaendelea sasa hivi. Nikaangalia kuna vitu vichache ninavifanya ambavyo nilikuwa nikivifanya nyuma, lakini kuna vingine sivifanyi. Aha, ikanipa ufahamu. Kumbe kuna mambo ambayo nilipaswa kuyafanya sasa siyafanyi. Haya yamesababisha shida. Lakini kitu kingine kikaniuliza, unajua ni kwa nini? Ni nini sababu ya wewe kutokufanya hivi? Ni nini sababu? Kwa nini ukufanya hivyo? Nikaanza kujiuliza mwenyewe, kwa nini? Wakati huo nilikuwa na kazi nyingi, wakati huo nilikuwa na hiki, wakati huo nilikuwa na kile, wakati huo nikafanya hivi, nikafanya vile. Hivi vilinifanya kabisa nikashindwa kufanya yale mambo. Akaniambia basi shida iko hapo. Rejelea yale ulikuwa ukiyafanya kwanza ili aweze kukusaidia uweze kutoka hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ikifika pahali Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Ufunuo kama sikosei, kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatengeneze, ukatubu, ukatengeneze yale mambo yanayosalia ambayo yanataka kufa. Hebu tuangalie leo andiko liko katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 2 mstari wa 5 kama sikosei.
Hebu twende hapo.
2:5. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Asante sana. Unajua ile andiko limefichamana sana, unaweza usilielewe. Unapokumbuka ni wapi pana uponaji, kwamba nakumbuka ni wapi, ni nini kimeleta anguko. Ukishajua hiyo tayari wewe umepona, tayari hutaanguka tena, kwa sababu utajua ni wapi ulipoanguka, ni nini kilichosababisha ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anakuambia lazima urekebishe, urudi katika yale matendo ya kwanza ambayo ulifanya, mambo yakakaa vizuri. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri ufahamu kwamba kuna vitu ambavyo vinasababisha anguko. Anguko lako la kiuchumi, unaweza ukakaa ukaangalia ni nini kinachofanya uchumi wangu ukae vizuri. Inaweza kukuta kumbe una matumizi mengi ambayo yanazidi kipato chako. Hebu jaribu kufikiria. Wewe unapokea pengine 300,000 kwa mwezi, lakini matumizi yako ni shilingi 400,000. Hautakucha kukopa wewe. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Ukishajua ni wapi utarekebisha. Kama ni shilingi 300,000 unayo, utaanza kupanga mahesabu yako vizuri ili yaweze kubalance mwezi mzima ukae vizuri, na hapo utaondoka katika anguko la kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utainuka kutoka hapo. Inawezekana ukawa una anguko pengine kwa mambo ya kihuduma. Mwanzo nilikuwa nafanya huduma vizuri, mwanzo nilikuwa natenda sawa sawa, lakini sasa hivi mbona sifanyi vizuri? Mbona siko sawa sawa? Unapokuja kukaa na kutafakari na kuangalia hiyo, utakuja kugundua aha, inawezekana marafiki wamechangia, maana ninawasikiliza watu ambao hawanijengi moyo wangu. Inawezekana kwamba siendi ibada, maana katika kukosa ibada ndio maana nafanya naporomoka kiroho. Inawezekana ukifuatilia taratibu utajua ni nini kilichokuangusha, na utakapoinuka utajua ni kitu gani napaswa kukitengeneza, jambo gani napaswa kulikwepa. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Ngoja nikwambie, unapokuwa na marafiki wengi wanaokuzunguka ambao hawajaokoka, unajua vile vitu wanavyokuambia, wataanza kukupa hadithi za mitaani, wataanza kukupa hadithi sijui nini kimetokea, wataanza kukupa mahadithi ya ajabu ajabu ambayo hayatajenga kiroho chako. Matokeo yake siku baada ya siku utaona ukididimia, ukididimia, ukididimia. Sasa unatokaje katika hiyo hali? Unaponyaje? Lazima utafute wale watu ambao, ukae na wale watu ambao watakujenga. Kwa hiyo unajua kabisa napaswa kushughulikia swala la marafiki. Nikiachana na marafiki wasio sawa sawa, nikakaa na wale watu walioimarika, watanijenga na mimi nitaendelea vizuri. Sijui kama tuko pamoja watu wa Mungu. Utatoka katika anguko la kihuduma, utaondoka katika anguko la kiroho. Kuna vitu vinachangia anguko, ukivijua tu tayari uponyaji umekuja. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wale watu unakuta wanaanguka mapepo, unaombea wanaanguka ti ti. Kuanguka sio ukombozi, watu wa Mungu. Ukombozi uko wapi? Ninapojua shetani anapitia mlango gani kunifanya nilivyo. Ukishajua ukafunga ule mlango, wewe utaanguka tena, wewe tayari ndio ukombozi wenyewe.
Amen.
Na hutasumbuliwa tena. Unapata uponyaji. Wengine wanadhania ati ukombozi ni kwenda kubandikwa mikono, hey, hii kaanguka. Yaani utaanguka kila siku. Kwa sababu si hujui mlango anayopitia. Jamani, kama hujui mlango anayopitia, si atakuja tena? Ataingia tena. Na kesho utaanguka. Kwa sababu hata tukitoka hapa tukikuombea, ametoka pepo, si ndio hivyo? Umeenda nyumbani, ule mlango uko wazi. Atakuja ataingilia hapo hapo. Akishaingilia hapo, kesho tukija kukuombea tena unafanya nini? Unaanguka. Ni pale unapojua, ninaangukiaga wapi? Shetani anatumia mlango huu. Ufunge ule mlango. Nakwambia hutakaa uanguke. Hutakaa ulie mapepo. Hutakaa useme unashambuliwa. Hapana. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani natamani ushike hivi vitu ninavyokuambia wakati huu. Ninatokaje kwenye hilo anguko? Ninatokaje katika hiyo tabu? Ni pale unapojua ni nini kinachoniangusha. Ni kitu gani? Ni kitu gani kinakusumbua?
Ni nini hicho kinachokufanya unakufa kiroho, unaanguka kiroho? Ni nini hicho kinachofanya unaanguka kiuchumi? Ni nini hicho kinachofanya ndoa inaharibika? Nizungumzie swala la ndoa. Unakuta mtu anakaa mpaka ndoa inavunjika. Ikivunjika anatafuta kwenda kuolewa na mtu mwingine. Na akiolewa na yule mtu mwingine, kwa sababu hajashughulikia ile tabu, ni wazi kwamba baada ya siku mbili tatu ataachwa tena. Ataachwa tena. Alafu akiachwa anaona hey, wasinione kwamba nimeishiwa, sina mtu wa kunichukua, anaenda kutafuta mtu mwingine. Ehe, anaenda kuchukua mwingine bila kufikiria ni nini kilichosababisha nikaanguka. Uwe na uhakika utaanguka tena. Lakini pale unaposema ngoja nitulie, nijiulize, hivi ni nini kinatokea? Ni kwa nini inaharibika ndoa yangu? Ah, ni mdomo mkali, maneno mengi. Hebu Mungu nisaidie. Utashughulikia na mdomo wako, utashughulikia swala la maneno yako, na nyumba yako itanyanyuka na utadumu katika ndoa yako. Inawezekana ni marafiki wanaokupa ushauri mbaya. Ukishughulikia swala la marafiki, ukaondoa marafiki mabaya wanaokuzunguka, ukakutana na marafiki wazuri, ina maana nyumba yako itafanya nini? Itasimama, utakwenda vizuri. Lakini usipojua ni nini kinafanya nianguke, nataka nikwambie uhakika utaanguka tena. Kila siku utaanguka, kila siku utapata shida. Lazima ukae ufike pale ujiulize, ni kwa nini ninashindwa? Ni kwa nini nimeanguka kwenye hili? Ni kwa nini nimeshindwa kuendelea kwenye hili? Ni kwa nini? Alafu unatathmini maisha yako, unatathmini njia zako, unatathmini wokovu wako. Alafu katika tathmini, na Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakwambia marafiki ni kile unachopenda kusikiliza. Ngoja niwaambieni, kuna Wakristo wengi leo wana uwezo sana wa kusikiliza mambo mengi ya dunia. Wana uwezo mkubwa sana. Anajua habari nyingi za waimbaji wa dunia, anajua habari nyingi za mambo yanatokea, anajua. Lakini ukimwambia kuhusu Biblia hajui chochote, haelewi chochote, hatambui chochote. Ni wazi kwamba huyo mtu hata kama alikuwa juu sana kiroho, atashuka, atashuka, atashuka. Kwa hiyo ni lazima ufike pale ukague, ni nani walio karibu na mimi? Ni nani ninampa sikio langu anasikiliza, ananiambia, ananiambia, ananiambia? Ni nani? Ni nani huyo ambaye nimeshikamana naye? Ni nani? Lazima uwe makini na uwe mwangalifu, na hiyo itakusaidia katika kupona na kukaa vizuri kiroho. Na wakati mwingine tafakari vile ulivyo navyo kuliko vile ambavyo hauna. Unajua, unapotafakari vile usivyo navyo vinakuletea saa nyingine uchungu fulani, na unaanza kuhangaika namna gani nitavipata. Lakini nikitafakari, jamani, nimejenga nyumba yangu pale, nikiangalia ni nzuri jamani, inapendeza, haleluya, inatengeneza furaha ndani yako. Jamani, nikitafakari, jamani, katoto kangu kazuri na kapenda, kinakuleta furaha ndani yako. Ile inakusaidia kuwa na furaha. Unakosa furaha kwa sababu gani? Yale unaotafakari, unatafakari vile usivyo navyo kuliko ni vile ulivyo navyo. Hebu tafakari vile ambavyo ulivyo navyo. Tafakari hivyo. Fikiri hivyo. Ni nini kinachonifurahisha? Angalia hicho kinachokufurahisha, kizungumzie, kielezee, kitakupa furaha moyoni, kitaleta furaha zaidi kuliko unafikiri hehe, fulani amevaa gauni fulani analo, mimi sina. Utaacha kelele ndani, lazima utaanza kukosa amani kwa sababu unatafakari kile ambacho hauna, alafu inawezekana huna hata uwezo wa kukipata. Ehe, hapo ndipo shida inapokuja. Naona kitaka tafakari vile ulivyo navyo vinaweza kukuletea furaha kubwa, na hapo utakuwa umefunga mlango fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umefunga mlango fulani, umeondoa mlango wa huzuni, umeondoa mlango wa kujisikia vibaya, unaondoa na adui hata kupata. Na unajua anatafuta nini? Pale pale tu, yaani aingie cha, akishaingia tabu inaanza, utaanza kuanguka, utaanza, tutakuombea kila siku, utakuwa kama show. Show up tunafanya. Nachukiaga sana hivyo vitu, nachukia mno, sitamani ukae miaka minda nimerudi kwa Yesu alafu bado uko na tabu ile ile. Mungu anisaidie. Ninapofika hapo anajiuliza, hata sasa Mungu, nimekosea wapi? Nahitaji kumsaidiaje huyu? Mbona sitamani kile kinachoendelea kwake? Natamani maisha yake yapige hatua. Natamani Wokovu wake upige hatua. Natamani aendelee kuimarika, akae vizuri. Kwa hiyo tafakari ni nini? Kiroho umeshuka ni nini? Utagundua tu ni nini. Inawezekana ni hadithi unazopiga. Kuna wakati nilikuja kugundua zamani nikiwa mchanga. Nilifundishwa hili somo zamani sana. Nikiwa mchanga, binti mdogo mdogo tu, nina katoto kamoja, ninaenda ibadani. Nakumbuka ndio nifundishwe hivi vitu. Nikiwa mchanga kabisa. Ilinisaidia, lakini ilinileta kufanya kitu ambacho ni cha ajabu sana. Kwa maana nilikata marafiki kabisa. Nikabakia na mtu mmoja ambaye nilitamani huyo zaidi, kwa maana alikuwa ananijenga. Ninapokosea ni rahisi ananiambia hapana, neno la Mungu alisemi hivyo, linasema hivi na hivi na hivi. Ah, kumbe okay. Nikajikuta siku baada ya siku ninapanda badala ya kushuka, kwa sababu ya yule niliyekuwa nakaa naye. Lakini mwanzo nilikuwa na rafiki ambaye akitoka alikuwa ni mama mmoja hivi. Huyo mama alikuwa ni wa ajabu. Alikuwa anakuja kwangu nyakati za jioni. Nyakati za jioni, anajua hata kama umeshatoka ibadani ndio anakuja. Akija anambia, "Hey, Mama Pendo, hebu njoo nikupe za leo leo." Naambia, "He, leo imekwaje?" Akaniambia, "Si habari, umeshasikia habari fulani?" Yaani alikuwa na uwezo wa kuzitafuta habari za mtaani. Alafu akishazitafuta hawezi kulala nazo mpaka wafikishie watu fulani. Na mimi nilikuwa mmoja wao, niko kwenye orodha yake. Kwa hiyo ilikuwa lazima niletee, ehe, njoo nikupe habari ya fulani. Kwa hiyo akitoka anaanza kufikiria, jamani fulani, kwa nini akafanya hivyo? Mungu wangu. Sasa watu wakisikia inakuwaje? Akitoka neno la Mungu limeshaondoka, sasa umetoka ibadani. Yaani hata sikumbuki mchungaji kafundisha nini. Naanza kufikiria na kutafakari habari ya mama fulani. Alafu nikimaliza nangoja mume wangu aje, hapo naanza kumhadisia, "He, nimesikia habari ya mama fulani. Wewe umezitoa wapi?" Lakini ana kazi. Naanza kumwelezea. Nimeletewa habari na mama fulani. Imekuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Nikimaliza naweka na nyingine na mama fulani. Kimepanda, kimeshuka, kimefanya hivi, kimefanya hivi. Nikileta naleta na nyingine na mtu fulani. Umesikia 1 2 3 4 5. Ye. Ukiniuliza neno la Mungu ni masaa machache tu. Niulize leo umetoka ibadani, mchungaji kafundisha kweli. Hivi kafundisha nini tena? Sio amesoma kwenye Tito vile. Kila kitu kimetoka kwa sababu umeshatoa kile kitu, umeweka vitu vingine. Alafu cha ajabu, ngoja nikuulize. Sasa hivi si tunaongea neno la Mungu hapa sasa hivi. Ukirudi nyumbani mtu akikuuliza hutaweza kushika, lakini ukiletewa habari ya mama nani utaweza kuelezea ilivyo. Hata mtu akuamsha usiku we, yaani utaelezea jinsi ilivyo. Jiulize ni kwa nini hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Nikaamua kumwacha yule dada, na ilikuwa ni kazi sana kumwacha. Kwa maana sio kwamba mimi nilikuwa namfuata, yeye alikuwa anakuja. Sasa unafanyaje? Akawa akija, yani naanza kuomba Bwana Yesu nisaidie. Na muondoaje? Akizungumza, hebu tuachane na habari ya watoto wako wanaendeleaje? Habari mama, tuachane na hayo bwana. Hebu zungumza. Unajua mvua inanyesha. Hivi unaenda kulima? Yaani naondoa ile asinieleze. Akaona nimefanya hivyo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu sikumuona tena. Akajua huyu mtu hataki hivi vitu. Na hapo ndipo niliepukana na yule mama kabisa, tukakata na urafiki. Nikatafuta yule mtu ambaye nikikosea anaweza kuniambia hapo umekosea. Nikikaa naye ataniambia habari ya neno la Mungu, ataanza kunihadisia habari za Biblia. Hey, ulisoma kitabu cha nani kinasema hivi, Debora akafanya hivi, kikawa hivi. Yaani sisi wanawake tunaweza, Mungu ameachilia nguvu kwa wanawake pia wanaweza kutenda makuu. Haleluya, yaani nampenda Yesu. Ehe, nikanasikiliza vile, vikaanza kunijenga, vikaanza kuniinua, vikaanza kunisaidia, vikaanza kuniimarisha, vikanifanya kuwa bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Angalia ni nini kinachokuangusha mwanamke. Ni nini kinachokukata? Ni nini kinachokunyonya? Ni nini kinachokutupa chini? Ni nini hicho? Kishughulikie hiko kitu. Tambua mlango uko wapi. Unajua shetani anafanya hivyo ili kukufanya wewe kama wale wa dunia. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Shetani anafanya hivyo ili kufanya wewe ufanane na dunia. Utafananaje na dunia kama hajakuletea duniani? Alafu nakuta na sisi tunayapa masikio. Tunakaa na wale watu tunasikiliza. Na wao ukitokea huko utasikia na mama fulani pia naye kasema. Anasema na mlokole naye. Jamani. Naye akasema, naye akasema. Wakiitana kusutwa na wewe unakuta unachanganywa huko. Jamani mlokole naye.
Ehe, hapo ndipo tabu inapoanza. Na mlokole naye akaungamanishwa kwenye hicho. Kuwa mwangalifu kama unataka kuwa mtu fulani, unataka kufanya vizuri. Kuna vitu ambavyo vipe sikio lako, kuna vitu ambavyo kataa sikio lako lisisikie. Kuna vitu ambavyo fungua macho yako kuviangalia, kuna vitu ambavyo hupaswi kuviangalia. Kama watu ambao wanaangaliaga hizi picha wanaita sijui pornography, picha za ngono ngono, watu wanapendaga wengine kuangalia. Kati ya kitu hatari, sikiliza kwambia mtu wa Mungu, kati ya kitu hatari, sijui kama unanielewa, kati ya kitu hatari ni hicho. Kwa sababu nini kinafanya zile picha? Zitakufanya wewe utamani kufanya kama wao. Kwa hiyo zitakaa, utaangalia siku ya kwanza, utaangalia siku ya pili, utaangalia siku ya tatu, utaangalia tena, utaangalia tena. Automatically zinakuja na roho fulani, zitakufanya na wewe utaanza kufanya kama wale. Kabisa kabisa kabisa. Na mawazo yanaanza kubadilika. Unajua kabla shetani hajafanya ufanye, ataanza kubadilisha mawazo yako. Unaweza kuanza kutembea barabarani, unaanza kuanza zile picha, unaanza kuanza vile vitu, unaanza, alafu unafika pale unakemea kwa jina la Yesu. Anakuambia umekemea, twende. Ukifika hatua mbili tatu, inaanza kukuletea vile vitu. Inakuletea, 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 vinazama kwenye moyo, vinazama kwenye moyo, vinaota mizizi, vinakuwa mti. Utakuta na wewe unafanya vile vitu. Wale wanaoingia katika kufanya hivyo walianza kuangalia. Shetani ni mjinga, analeta vile vitu ili kukuharibu, ili kukufuta. Kwa hiyo unapoangalia vile vitu, ujue kabisa unajiweka katika mtego. Usikubali. Unajua hizi smart ni nzuri. Simu zetu hizi smart ni nzuri. Hii simu inaweza kukufanya ukafanya vizuri sana. Na hii simu inaweza kukufanya ukaanguka anguko sio la kawaida. Lakini ni kutegemea na kile unachopenda kutazama. Sijui unapenda kutazama nini huko kwenye hizo picha, sijui. Unapenda kutazama nini au kumsikiliza nani? Unataka kumsikiliza nani huko kwenye simu? Kuna vitu vingi, utaupata uchafu mwingi kwenye hizo simu. Hii sio smart jamani. Usije ukasema mama ametuletea kisosadi chake. Ama anaambia kwenye hiyo simu. Ngoja kwambie, kwenye hizi simu kuna vitu vingi unaweza kuvipata vilivyo vizuri, lakini kuna ubovu mwingi na uchafu mwingi unaweza kukuta kwenye simu. Sasa na mara nyingi kwa sababu ndivyo vitu vinakushika, utakuta vinakupeleka katika eneo baya. Mungu atusaidie sana. Kuwa mwangalifu na vile vitu unavyopenda kuviangalia, vinaleta uharibifu. Vinaleta uharibifu. Hata wale, kuna wale naonaga wanafungua redio. Nizungumzie hii. Tuna redio moja hapa mkoani kwetu. Si ni muda wa saa 4, sijui saa 5. Kuna watu wanaongea hivi. Hey, ndugu yangu sijui nini eh? Hey, nakwambia sijui nini uko mtaani, wanazungumza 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 maneno fulani. Sijui kama kuna ulishasikia. Jamani, kuna mtu alishasikia? Kuwa na uhakika kama unapenda kuvisikiliza vile vitu. Si ni kama mipasho fulani. Utafika pale utakuwa na lugha ile ile. Inawezekana isionekane sana, lakini itatokea wakati utaanza kufanya kama wao wanavyofanya. Huo ni uhalisi, kwa sababu ndicho unacholisha moyo wako. Ndicho ambacho unafungua, una sikio lako unalipa sikio kusikiliza hivyo vitu. Vinaleta athari katika maisha yako. Kuwa mwangalifu na ni nini unapenda sikio lako lisikie, macho yako yaone. Ni nini? Hivyo vitu ni vitu hatari sana, vinaweza kuleta ubovu mkubwa katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo kataa mwenyewe, vikatae kabisa. Nakumbuka binti moja akawa ananiambia, na iliniumiza kidogo, iliniumiza. Mume wake anamwambia angalie zile picha hizo, hizo picha za hizo chafu hizo, angalie, kwa sababu anataka wafanye hivyo wanavyofanya. Samahani kwa kuzungumza hiko kitu, nisameheni jamani, lakini sio kwamba hicho ndio kitajenga nyumba wala kitajenga ndoa. Si kweli, mtu asikudanganye kabisa. Samahani kwa kusema hivyo, lakini si kweli, si kweli kabisa. Akijengi hicho. Unajua, ikiwa Mungu hataijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Usizanie utajenga kwa namna hiyo, huwezi. Huwezi, huwezi. Haijengwagi hivyo kabisa. Wewe tafuta Mungu apate kuijenga kwa maombi, ataijenga, itakuwa vizuri, lakini sio kwa njia hizo. Hizo njia hazitakusaidia, zitakuharibu. Na mwisho wote utafanya hivyo, alafu atashangaa, huyu mwanamke naye mkali, amejulia wapi hivi vitu? Bila shaka kuna mahali anakwenda. Unaona eh? Vitakusumbua. Achana na hivyo vitu, havitakujenga, lakini vitaleta shida katika maisha yetu.